Mheshimiwa Rais, madai kwa IGP, madai kwa bunge letu, madai kwa jamii yote ya Tanzania. Na tuamini kwamba kupitia kile ambacho tumefanya leo pamoja, tutaona madai haya yote yanafanyiwa kazi. Ninaweza kusema hatuwezi kuwazungumzia watoto bila kuwasikia watoto wenyewe. Na nishukuru kwamba tunao wachache hapa wamekuwa na sisi tangu asubuhi. Naomba niwape nafasi watoto, lakini tutakuwa tunaita makundi mbalimbali ambayo viongozi wetu na mifumo yetu ya utoaji haki kwa watoto. Nipende kuamini haya mnasikiliza, na yale tuliyoyatoa kama rai mtaenda kuyafanyia kazi ili Tanzania ya watoto iwe salama, kwa sababu tunajua kabisa watoto wana haki ya kuishi salama kwenye nchi yao, kwenye jamii yao. Basi niwashukuru kwa sababu kwa maana ya zile jumbe za mshikamano, hayo ni makundi ambayo tulikuwa tumeyaona yaje yazungumze.
Na vitendo vinavyotokea kwa wasichana wenzangu na watoto wenzangu. Kwa takwimu zilizosoma hapa awali kwenye tamko, inaonyesha kwamba kwa mwaka 2022-2023 scale ambazo vitendo hivi vilikuwa vinafanyika kwa mwezi imeongezeka kutoka idadi ya mara 23 kwa mwezi mpaka sasa hivi 2023-2024 takwimu zinasoma mara 31 kwa mwezi. Mimi kama mtoto wa kike nimeshuhudia wenzangu wanabakwa, wanalawitiwa, wanateswa na hawa hawa ndugu zao wanajamii ambao tunaishi pamoja. Amani imezidi kudhoroteka sasa hivi kwenye jamii, mpaka sasa hivi watu wenyewe hatuaminiani. Na serikali japokuwa imejaribu kufanya kutokomeza ukatili kwa upande mkubwa, bado hichi kitendo kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu ninashauri serikali ya rais wetu Dr. Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, ninaamini kwamba ili kurudisha amani iliyokuwepo awali inabidi serikali itunge sheria ambazo zitafuatwa na wanajamii ili kuzuia hivi vitendo kuongezeka na kurudisha ile amani iliyokuwepo awali. Zaidi inaweza kutoa adhabu kali kwa wale ambao wanabainika kuwa wao ndio wanafanya vitendo na kudhorotesha amani kwenye jamii yetu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Alshavin Zilafi Fande, nina umri wa miaka 13. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia nimefanya mtihani wangu kumaliza darasa la 7. Ila kabla hatujaingia kwenye mtihani wa darasa 7 tulikuwa tuna hofu, maana tulisikia katika vyombo vya habari wenzetu wanafanyiwa vitendo viovu, wanapotea, wanatekwa na kufa. Ila tulimshukuru Mungu maana tulimaliza mtihani wetu salama. Na pia tunaiomba serikali ipate kutoa adhabu kali kwa wale wanaobainika kwamba wao ni wahusika wa mambo hayo, ili wengine waogope, ili sisi watoto tupate kuishi kwa amani na kwa furaha kama siku zilizopita. Asante.
Binti anabakwa.
Mimi naitwa Lua Hamisi Mkilindi, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanawake viongozi vijana. Kama mwanamke kiongozi kijana, nasikitika na haya mauaji ya watoto ambayo yanaendelea, lakini pia kama wanawake viongozi vijana tunapenda kutoa rai kwa wadau wa Tanzania, serikali na kila mmoja kwa nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunalinda watoto. Sisi kama wanawake viongozi vijana tumeamua kutumia ujana wetu kuishughulikia jamii yetu, kuihudumia jamii yetu, lakini pia kulinda watoto ambao ni kizazi cha kesho na leo. Lakini pia tunaahidi kama viongozi vijana, tunaahidi kwa msisitizo kwamba tutatumia ujana wetu wote, uzee wetu wote, lakini pia na maisha yetu yote kuhakikisha kwamba tunalinda haki za watoto na haki za kila mtu katika jamii yetu ili kutafuta kizazi salama na chenye usawa. Lakini pia tunasisitiza kuwa na nguvu za pamoja, kushikana mkono kwa pamoja, kuhakikisha kila mmoja popote alipo anawasemea watoto. Hii ndo nguvu yetu, nguvu ambayo tumeionyesha leo. Leo ni weekend, lakini tumejitokeza kwa wingi, tumekuja hapa kupigania watoto. Basi nguvu hii iendelee kila uchwao, na tukitoka hapa tuseme kwamba aluta continua.
Mapambano bado yanaendelea. Asanteni sana.